Maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam yamezidi kushika kasi, ambapo kwa siku ya jana na leo jumla ya wagonjwa 116 wamefikishwa katika kambi ya kipindupindu iliyopo Mburahati kwa matibabu. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa Kinondoni Dr. Azizi Msuya amesema wagonjwa hao wapya wametoka katika maeneo ya Manzese na Tandale ambayo yameonyesha kuwa wagonjwa wengi zaidi wa kipindupindu katika manispaa hiyo. Amesema ugonjwa huo ambao chanzo chake ni uchafu unaweza kupungua au kumalizika ikiwa wananchi watazingatia kanuni za afya na usafi.
Sisi kama halmashauri tunakwenda kule kwenye nyumba, tunatembea nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila nyumba tunayoingia tunatoa water guard ya kuweka kwenye maji ya kunywa, tunatoa kipeperushi cha kuwapa elimu. Tumejaribu kuhakikisha kwamba vile visima ambavyo tumeviona kwamba ni hatarishi tumevifukia. Tumefukia visima 11 tangu tumeanza hili zoezi, tumefukia na tumeweza kutoa alternative ya maji. Sasa ndio utafukia visima pale, utawapa nini sasa? Watu hawana alternative ya maji.
Amesema tangu kuanza kwa ugonjwa huo watu 6 wamefariki dunia katika manispaa ya Kinondoni na zaidi ya watu 370 walilazwa na wengine kuruhusiwa, ambapo katika jiji la Dar es Salaam mpaka sasa watu 14 wamefariki dunia na zaidi ya 750 wameambukizwa kipindupindu. Wakati jiji la Dar es Salaam likipambana na kipindupindu, maji ya vyoo na chemba katika mtaa wa Aggrey Kariakoo yameendelea kutiririka katika mitaa, huku biashara mbalimbali zikiwemo za vyakula na matunda zikiendelea.
Yaani mpaka sasa hivi tunashindwa kuelewa kwa sababu gani walichokisema wao kwamba kuna kipindupindu, lakini mpaka leo hii hali hapo tuna wiki ya pili unavyoona hiyo. Lakini mpaka leo hii hamna mamlaka, niseme mamlaka si labda niseme si ni halmashauri, hakuna. Watu wanapita tu wanakuja wanaangalia tu wanaondoka zao.
Nashukuru kwanza umekuja kuona hii hali. Hii hali inatuchefua vibaya. Yaani hii hali haifai. Hii hali ya kitumwa, hii hali ya kinyama. Kwa sababu huu taratibu umeanza pole pole, maji yanatoka juu ya tena ya chooni. Yanakuja maji yanasimama hapa mbele ya duka. Hebu angalia kulivyokuwa kwa kijani hivi. Wateja sasa hivi wamekuwa wasimame, wakisimama kuna nuka. Harufu zinatoka mbaya hapa. Lakini tunashangaa kila siku wanapita kuchukua ushuru na risiti ninazo hapa. Na tukiendelea hali hii ndani ya wiki moja mbili, basi hapa kipindupindu kitaendelea. Ukisikia Kariakoo kimelipuka kipindupindu, basi mtaa wa Grey.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.